Tuongelelee Michael Olunga kwa heshima zako. Kuna tetesi kule mitandaoni, baadhi ya mashabiki wanasema kuwa Olunga za fyusi na vile vile ukiangalia vizuri Olunga amepoteza kile ambacho tunachokiita usikivu wa mpira. Sasa wanasema kuwa Olunga astaafu, na ukimwangalia vizuri ni jamaa ambaye yuko na miaka 30, alafu pia ni captain ambaye anapeana kile ambacho tunachokiita ujuzi na morali kwa wachezaji wenza.
Uongozi.
Ndio.
Olunga bado ako sawa. Vile nimekuambia hakuna holding midfielder, angepata wapi nafasi?
Naam.
Hakuna mpira angeipata. Mpira yenye amepata ya kwanza mzuri amegonga post.
Sure.
Inafanyika.
Aha.
Ukiangalia ya pili Arcelo imekuwa bao. So Olunga bado tunamhitaji, ni kiongozi, ako na experience. Chenye tulikuwa tunahitaji hakuwa na ile link na support. So kwa wale wanasema ameshafunga, si kila siku atafunga.
Amesha. Naam.
But tunaweza kuambia amekosa ile mtu wa kumpatia mpira.
Aha.
So wenye wanasema hivyo tunawaelewa. Ukiona hata Ayunga vile amekuja, Olunga bado ako na ile accuracy, ako sawa kwa katika kwenye goli.
Naam. Naam.
So sisi tunaomba bado anahitajika miaka 3, 4, 5, 6 hata 5. Kabla tupate striker mwingine, mfungaji mwingine mwenye anatosha.
Aha.
Michael Olunga he has a future, he has a long way to go. In fact, kama tunaweza mpatia miaka kidogo kwa hii team ni miaka ingine 3, 4, 5, 6. Michael Olunga ako na future. Na by the way, hata nyinyi venye mmeangalia na mkono energy amecheza nao. Huyu ni mtu wa kutoka kweli kwa uwanja sahi. Honestly speaking. Wakenya tuache tunapenda, yani I'm telling you Kenyans, we love politics hata kwa kiwanja. Olunga has a future, he has a long way to go. Let's give him at least 5 years.
Napenda kujua mtazamo wako. Kuna wale ambao wanasema kuwa striker ama mshambuliaji wa timu ya taifa Harambee Stars Michael Olunga inafaa aache kuwajibikia timu ya taifa kwa maana ana makali ama amepoteza kile ambacho tunachokiita ukakamavu. Unajisije?
Mimi naona tu ka Olunga bora tumpa tu pesa yake, yani tuna pesa yake, bora tusimjaji.
Tusimjaji.
Tusimjaji. Acheze tukie, lakini unajua kaa leo.
Aha. Aha.
Unajua kaa leo hawezi tuangusha chini ka mtu wa Kenya, ka join area yake.
Maneno mazito hayo.
Unajua tusimjaji.
Umesema tusimjaji, tusimhukumu eh?
Yeye mwenyewe kwa roho yake anajua vile atache.
Atacheza.
Hata kama mpira udunda, lakini leo tunajuaje?
Ehe. Aha.
Nayo ndani ndani.
Ishi Olunga unaichukuliaje mzee? Kwa maana kuna wale ambao wanadai ya kuwa bana amepoteza kile ambacho tunachokiita ukakamavu uwanjani.
Hapo kwa hiyo issue ya Olunga, Olunga nikaa do imemharibu huko ughaibuni. Juu akiwa huko Qatar, Olunga anafunga bao. Olunga ni top scorer huko Qatar, anashinda akifunga bao. But akikuja huko Harambee, sijui shida yake ni nini. But Olunga amekuwa akituinua, so tusimkashifu kwa hii game moja yenye aliteleza. Olunga bado ni player, tunamwaminia, tunajua ataanza, tunajua atapiga bao. Na hii game tuna win, Olunga atapiga bao, atakonfirmia wasee bado anahitajika kwa hiyo kikosi na bado ni mdeadly.
Wengine pia wanadai ya kuwa Michael Olunga ambaye ni nahodha wa timu ya taifa amelegeza fyusi, tuseme hivyo.
Hiyo ni kawaida katika mpira. Inaweza sema ni kawaida katika mpira. Si like katika mpira si like kila mchezo, like kila mchezo unaenda kucheza utakuwa in good form. Unaweza pata pengine hii game umedidimia, game ifuatayo uko salama.
Naam.
Sasa kwa leo najua mambo yatakuwa mazuri. Leo actually leo anafunga mabao mawili.
Mtazamo wako kuhusu ishu ya Michael Olunga?
Michael Olunga, acha niseme game inakuanga tu hivyo. Unaweza ng'ara msimu huu, hii ingine inakataa.
Naam.
But ata improve tu. Sina mengi kusema kuhusu Olunga, lakini kila laheri kwa wenye wamechaguliwa leo wa represent Kenya, wapige shughuli safi.
Aha. Naam. Aha.
Yeah.
Kwa kweli hiyo ni hali ya game. Kwa kweli huwezi kuwa 100% kila wakati, lazima itafika wakati utadidimia kidogo, hiyo wakati mwingine utakuwa sawa, lakini natumaini leo atatuwakilisha vyema.
Naam. Naam. Ah.
Yusho Olunga tukiangalia last game alikuwa chini, hiyo game ya Gambia hatuwezi kataa alikuwa chini, but tunatarajia pia amepitia mtandao, ameona vile watu wameongea, so leo tunatarajia atakuwa na hiyo improvement ya.
Naam.
Ameona ni mtu anaona, so ameona hizo vitu vile watu wamesema sema, so tunatarajia atakuwa na improvement tu.
Ah. Naam. Dai kule mitandaoni ya kuwa Michael Olunga amelegeza fyusi, sasa inafaa awache kuwajibikia timu ya taifa.
Ni maamuzi ya kocha.
Na huwezi question maamuzi yake. Akiamua aanze, atakuwa ameona kitu gani ameona kwake. Kwa hivyo sisi ni kumshabikia, hatuwezi sema ndiye auze tumblame. Sisi tunamwambia mema afunge tufurahie, na kocha kama ataona labda afai kuanza, hiyo ni maoni yake. Na kama ataanza alafu amtoe, pia ni maoni yake. Kwa hivyo si kumshabikia tu, kumwambia mema na kocha waweze kushinda.
Okay, Olunga at some point amekuwa productive kwetu na at some point Olunga amekuwa productive kwetu. Though kuna time as a striker, kuna time mtu anakuanga na off season, kuna time mtu anakuwa na on season. Labda sasa ni wakati mbaya kwake, but tuna hope kwamba time yake mzuri ni leo. Hata tu bao moja mi hata sina shida, mi nataka tu kupiga kelele huko ndani.
Unajua Olunga wanasema kuwa wataalamu wanasema kuwa umuhimu wake kwenye timu ya taifa ya Harambee Stars inaonekana kwamba na anawapa wachezaji motisha na vile vile kuwapa ule moyo wa kusonga mbele.
Ndio maana tunasema ni decision ya coach. Ni coach anajua kwa nini anamtaka Olunga, labda ni for the leadership, labda ni kumotivate wale wachezaji ambao wanakuja wageni, lakini tunaomba kwamba leo ikuwe siku mzuri kwake.
At least tukuwe na entertainment. Olunga, you've done a great job and that is the way to go. Young people are looking up to you. Please continue giving us the energy. Michael Olunga he has a future. He has a long way to go. In fact, kama tunaweza mpatia miaka kidogo kwa hii team, ni miaka ingine 3, 4, 5, 6. Michael Olunga ako na future. Na by the way, hata nyinyi venye mmeangalia na mkono energy amecheza nao. Huyu ni mtu wa kutoka kweli kwa uwanja sahi. Honestly speaking. Wakenya tuache, tunapenda, yani I'm telling you Kenyans, we love politics hata kwa kiwanja. Olunga has a future, he has a long way to go. Let's give him at least 5 years.
Nasema Olunga is the one of the best player that we have. Is a quality player. So siwezi sema ati hiyo bao alipiga kama hajatarajia, ni kitu ambao imecreatiwa na akaweza kupiga bao. Hiyo bao ilikuwa bao poa sana, na I think let us say the bad day in the office, but vijana wamejituma sana. Ughaibuni nikiongelea ambao mpira ambao anacheza huko kwa club huko hiyo ni top level of football, si ndio? Na top level of football tunaweza sema ni the best of the best, but unapata ukikam kwa national team unapata mnacheza na wale watu wanapiga ligi zetu hapa Kenya, grassroots football kama hiyo Kogalo, tuseme FC, umepata na mtu kama wa polisi, so inakuwa ngumu kidogo, but sasa ball mimi sitaangalia kwa hiyo picture, naweza sema kwamba Olunga amejaribu kama striker, is a very good player, yeah.